Wenyewe wanatengeneza bango alafu sisi tunagundua nani channel ya WhatsApp. Hebu unaona tofauti? Hapo ndo utagundua kuna watu wa mpira na watu wa siasa. Ndio maana nasemaje, Yanga wanaendelea kuitangaza timu yao. Unavyoweka lile bango, kila anayepita anasoma, watu wataposti mitandaoni, watu watafanya kila kitu. Yaani zile ni trending story wanaziandaa. Na ndio maana mimi nasemaje, Yanga management yake ina watu wenye akili, ina watu wanaojua, yani wanajua propaganda za mpira, yani wanajua trending story. Yanga wametengeneza bango. Ndio maana mimi nasemaje, Yanga ana watu wenye akili. Yanga ina watu wa mpira. Unajua unapokuwa kiongozi lazima uwe mbunifu wa vitu mbalimbali. Wenyewe wanatengeneza bango alafu sisi tunagundua nani channel ya WhatsApp. Hebu unaona tofauti? Hapo ndo utagundua kuna watu wa mpira na watu wa siasa. Ndio maana nasemaje, Yanga wanaendelea kuitangaza timu yao. Unavyoweka lile bango, kila anayepita anasoma, watu wataposti mitandaoni, watu watafanya kila kitu. Yaani zile ni trending story wanaziandaa. Na ndio maana mimi nasemaje, Yanga management yake ina watu wenye akili, ina watu wanaojua, yani wanajua propaganda za mpira, yani wanajua trending story. Lakini kitu kimoja tu mimi niombe. Yanga lile bango kukaa pale halijatosha. Kipigo tulichopigwa ni goli nyingi. Yaani goli 5 kuishia kuweka bango tu barabarani haijatosha. Mimi naomba mimi kama Mchome, Yanga tengezeni bango mkaliweke uwanja wa kwa Mkapa pale nje.
Ndio. Waambie.
Nyie ndo wananchi babu, mkiamua mshindwi. Lile bango la pale mliweka barabarani yale pale kwa Mkapa getini pale likae bango la Yanga kubwa la goli 5, na upande wa goli wa kulia likae bango, upande wa goli wa kushoto likae bango. Yaani hadi uwanjani, yani kila anayetumia ule uwanja wa Mkapa ajue kuna mtu alikufa goli 5 hapa.
Hadi uwanjani pia.
So kitu kidogo.
Sasa uwanja si wa Simba, wanasema uwanja wa Simba.
Nisikilize, yani yale yote tumeyataka sisi, adhabu iendelee. Yani Yanga waiombe. Najua serikali yetu ni watu wa mpira, ni watu wa michezo. Viongozi watu wa mpira wamuombe hata waziri mwenye dhamana. Waziri, tunataka tukaweke bango la goli 5, alafu na picha za wachezaji wale Aziz Ki, Maxi na Pacome. Mimi naamini uwanja utavutia sana, uwanja utapendeza, uwanja utang'ara.
Kwa hiyo picha za wachezaji wa Yanga zikae uwanja wa
Zikae wanafanya mambo makubwa, hiyo kama ni miongoni mwa fakta za kuwaenzi na kuwakumbuka kwa kipigo walichotupiga. Yaani Simba kila tukiingia uwanjani tu tunaona yale mabango. Awe itapendeza sana. Wachezaji watajituma, wataona wivu. Hizi ndio fakta ambazo watu wa mipira tukiwa wafanye. Yaani zichukuliwe picha za wachezaji wa Yanga. Zikichukuliwa picha za wachezaji wa Yanga zinabandikwa pale.
Hebu mwambie mshikaji wako Alikamwe hilo jambo lako.
Alikamwe mimi naona kwenye libango niongezee kitu. Hizi picha za wachezaji na lile bango zikakae kwa Mkapa pale, ili timu ikitoka Ulaya, timu ikitoka Uarabuni, timu ikitoka Afrika ikija kutumia ule uwanja wa kwa Mkapa, iwe Super League, iwe klabu bingwa, iwe mechi za kirafiki, inaona wale watu, inaona lile bango, anajua kwamba kuna mnyama alinyolewa hapa goli 5, huyu Yanga ni nani? Al Ahly akija kucheza na Yanga akikutana lile bango anaingia kwa adabu na yeye anakufa goli za kutosha. Kwa hiyo mimi nipende kuwaomba, hii ni ombi, uongozi wa Yanga wazingatie lile bango lile likakae na kwa Mkapa, itapendeza sana.
Itakuwa vita hiyo sasa.
Vita ya nini? Kwani mbona tulipigwa pale pale kwa vita? Sisi tumepigwa goli 5 pale, pa kuna vita gani?
Watu wanasema kwamba ile bango ni ushamba.
Ushamba gani? Ni maoni yake. Unajua, sikiza nikwambie, kila mmoja ana mtazamo wake. Mimi siwezi kupinga mtazamo wa mtu, na ndio maana mimi nimetoa mtazamo wangu. Alichofanya management ya Yanga, vijana wake wala kina Privadinho na kina Alikamwe kuweka lile bango, wametisha sana. Mimi nawakubali. Yaani sikiliza, yaani unapokuwa mtu wa mpira lazima ufanye kitu ambacho siku nzima watu wanakujadili, wanajadili timu yako, timu yako inazidi kuwa hai.
Sio channel ya
So channel ya WhatsApp, wewe unakuja unaanzisha channel. Niambie trending ya channel na ya bango ipi inaenda mjini?
bango.
Trending, trending babu mjini. Watu wanakaa chini, bango wataza trending na lile bango waliweke na kwa Mkapa. Mimi nitafurahi sana. Nitapiga picha. Yaani mimi nitasikia raha naenda pale kwa Mkapa namuona ile mapu imekaa pale. Anajiselfie namna hii. Na afu nasema bado mjasema.
Unawaambia hivyo.
Lazima waambie kwa sababu wale watu yanaweza nikasema, unajua kuna watu wana imani kwamba malaika watakuja katika maumbile ya wanadamu kuwakomboa. Ukiangalia ile mapu unaweza kusema ni malaika wametoka mbinguni kuja kuwapa furaha wananchi.
Kwa Aziz Ki kapigwa na Max ni
Hatari. Yaani wale jamaa ukiwaangalia vizuri unaweza kusema yale maandiko yameanza kutimia kwamba Mungu amewaletea malaika wananchi aje awape furaha. Wewe kupiga mnyama goli 5 sio masiala. Kipigo kikubwa sana, kile kipigo tulikuwa tunakipokeaga Misri, Sio Tanzania. 5. Ng'ombe 5 zimeanguka. Mama akiweka ngamia, mzunguko wa pili kuna ngamia 7 zitaanguka pale.
Yaani waidi ngamia sasa.
Sio masiala. Waahidi ngamia sasa hivi. Nani Makonda aseme Chama cha Mapinduzi kinatoa ngamia. Ngamia 7 zinaanguka Jangwani.
Lakini timu yenu sitafanya marekebisho.
Timu yetu bana, kwani marekebisho, kwani timu shida ni nini? Shida ya Simba si ya miaka yote ile ile, wachezaji wazee. Tumeanza kuongea leo wachezaji wetu wamezeeka, wamefanya nini? So atuletee wale wale wakina Ngoma umri ulioenda. Kwa hiyo ina maana hii shida bado ipo.
Kuna mchezaji nasikia Simba wanamtaka, aliachia kucheza La Liga huko, lakini sasa hivi hana timu.
Nani? Sasa ni mzee naye. Kama ni mzee atakuja.
Yaani hakuna timu ambayo inayomhitaji.
Si mzee. Kama ni mzee atakuja. Simba vijana wana allergy nao. Timu yangu ina allergy na wachezaji wadogo. Maveterani ndio timu yao.
Kwa viongozi wenu bado wana ugonjwa ule ule.
Wale wa kuokota okota, yaani wale wachezaji wa kuokota okota, wale hawana timu, waloachwa, hawana uwezo wa kuvunja mkataba.
Hawana idea, wanaleta magrupu ya
Idea finyu. Mimi kadhani saa hizi watu wako busy kutafuta wachezaji, wenyewe wanaanzisha machannel ya WhatsApp. Sikutuzingua huko. Engineer yuko South Africa anatafuta watu.
kweli ujue.
Engineer yuko South anatafuta watu. Nyie mnaendelea na magrupu ya WhatsApp. Subirini muone kitakachotukuta msimu ujao tena, au raundi ya pili tukutana na Yanga.
Kwa msimu huu Simba patupu tena.
Mimi naambia hii hapa, hii international break ilikuwa ndio ya kutengeneza timu, timu iandaliwe. Timu ipangwe vizuri. Wewe unaandaa timu kwa kuanzisha machaneli ya WhatsApp, unaingiza wachezaji mule wakajadili nini, au mashabiki ndo wakajadili? Tunajadili nini sisi? Sisi tunachotaka mpira mzuri. Waweke mpira mzuri, watu waruke, watu wacheze, zipigwe ngoma, zipigwe mabao ya kutosha.
Lakini kocha sikasema Ahmed Ally kwamba wiki hii anaweza akatambulishwa.
Sasa wewe kocha, muda wote huu mnafanya nini? Kwamba Simba kwa kubwa ilionao haijapata kocha muda wote huo. Ina maana kipindi huko na Robertinho kwa anashindwa kuandaa kocha mbadala hadi saa hizi. Ndio maana nakwambia wale sio watu wa mpira. Yule kocha ameanza kuzingua sio leo sio jana. Ina maana angepaswa atafutiwe mbadala mapema, anaachia leo, kesho anatangazwa mtu. Sasa unaenda kuvunja mkataba na kocha afa hujaandaa kocha mwingine, umefanya nini? So angemwacha tu Robertinho akaendelea kuifua Simba.
Na muda ndo
Muda unaisha, hauna kocha, si ndio? Wa kureplace nafasi yake. Unamwacha kocha wa kazi gani? Kwa timu inafundishwa na nani sasa hizi?
haya mchome.
Ah, niambie John Bocco ndo kocha. John Bocco ndo anafundisha timu.
Mchome utawaua.
Niambie.
Tuwamalize. Kwa hiyo mabango yale ya Yanga yatawekwa sana.
Yaani zile bango za Yanga zitazagaa Dar es Salaam nzima. Mimi nakwambia, na ikipigwa timu nyingine Al Ahly 5 zinabandikwa, yaani ule uwanja wa Mkapa. Ingefasika hivi Simba kapigwa 5, bango likae mlangoni. Sawa? Haya, Al Ahly akija akipigwa 5, kila geti la kuingilia anakaa mchezaji wa Yanga, picha. Kila geti la kuingilia Taifa, zile geti zote zile wachapakae pale wachezaji wa Yanga, kwamba hawa ndo wanajeshi wanaoipigania taifa. Oya, itapendeza balaa.